Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nadhani unafahamu kabisa ni kwa namna gani Hatua TV tuko very committed kuhakikisha unapata habari hizo. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu popote pale ulipo. Jana ilienea na kutrend habari kubwa sana juu ya ujio wa mwanadada Briana ambaye tunafahamu alikuwa ni mpenzi, alikuwa na mahusiano na Harmonize, na ilikuwa wazi kabisa kwamba hawa muda wowote ule ni muda wowote wanaweza wakawa na sehemu kubwa ya maisha baadaye, lakini kwa bahati mbaya haikufanikiwa, haikuwa vile ambavyo sisi tulitarajia. Jambo likaibuka baadaye wakawa ni watu ambao hawakufika mbali zaidi. Yes. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeibua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya yeye kutangaza wazi kwamba muda na wasaa wowote atashuka Afrika Mashariki, ikiwemo katika nchi ya Rwanda, na wengi tunafahamu kwamba Rwanda ni majirani wetu wa karibu sana. So jambo lolote linaweza likajili ikifikia huko. Sasa ujio wake Bongo ni moja kwa moja kwamba kuna jambo lolote linaweza likasababishwa kwa upande wa Harmonize na Kajala. Sasa Kajala naye unaambiwa abiria, chunga mzigo wako. Saizi amerudi mazima na anajipambanua wazi kabisa kwamba ndiye mtu sahihi, ndiye mtu ambaye moyo wa Harmonize kwa sasa ameukalia. Ni kama kuna kijembe hivi kwamba Briana hata akirejea hana chake. Na kweli kabisa hata akirejea kwa sasa hana chake, kwa sababu leo tu Harmonize kafanya bonge moja la issue ambayo imekuwa ni tuseme ni surprise kwa baadhi ya wadau, lakini pia ni issue kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao hawakutarajia kuona kitu kama hiki. Na kwanza alishare katika Insta story yake akionyesha kuku tofauti tofauti ambao wamechomwa hapo, mishikaki ya maana, lakini pia na ndizi ambayo anasema ni ghetto life, na anasema tunaondoka kama hivyo. So hii ni kama issue ambayo ilifanyika huko aliko bwana, akiendelea kufurahia maisha na hapa na pale, na akasema Eid Mubarak. Ni issue ambayo tayari mwamba ameshatimba Konde Gang, ambako shughuli nzima imekuwa ikifanyika. Sasa sambamba na hilo, miongoni mwa kitu ambacho aliunganisha Mjuba, mbali na msosi huo wa maana kabisa, alionyesha gari zake mpya ambazo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni issue ambayo yeye mwenyewe Harmonize ameweka wazi na kuachana baadhi ya watu. Kwanza alionekana akipiga piano sebleni kwake, ambaye hiyo tunajua kabisa iko getoni pale, huku pembeni ukutani kukiwa na picha ya yeye akiwa na Kajala, zile picha za zamani kidogo. Lakini pia akaunganisha na picha video nyingine ambayo kiuhalisia aliandika na kuwafanya watu wengi sana waelewe hiki. Naomba nikusomee na ndio utajua hii ni Kajala nyingine ya tofauti kabisa. Amesema Makonde atapata wapi hela ya kununulia Range, tena Range Rover, anatafuta kiki huyo, azungumziwe. Tell them Kajala number 2 on Friday, the black one from South Africa. Anasema tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa. Anasema so she is going to have two Range Rover. Dem anasema demu wa muuni tu sio kigogo, wale kalini wala sio mke. Anasema wala Liza mchimba madini. Anasema kwamba sio wa Marekani wala sio mke wa Liza mchimba madini. Lakini anasema I have two VX, nyeupe na nyeusi, so na yeye anaenda kuwa na mbili pia, kwamba what a family transport, I just wanna make you expensive mpaka ma ex waanze kukuita boss, washike na adabu.
Boss Lady Kajala. So hapo unakuja kugundua kwamba ni kwa namna gani ujumbe mrefu na mzito wa namna hii kwamba ni Range Rover nyeupe kabisa na imepachikwa Kajala 1, na anasema Ijumaa hii anapokea Kajala 2 ambayo imetoka Afrika ya Kusini na inalipiwa ushuru, itakuwa tayari imeshakamilika. Lakini akaendelea akasema Kajala namba 2 muda huu unaposoma ipo boda Tunduma, you can see how Tanzania inavyopepea. Anasema unaweza ukaona bendera ya Tanzania inavyopepea. Waiting for the clearance, I'm going to pay taxes tomorrow, working day and register law, ready for the boss to Range Rover. So anasema for the queen, yani hii pia ni ya pili ambayo anasema hii itakuwa ni kwa ajili ya Queen, kwamba kuna Range Rover nyeupe lakini pia kuna Range Rover nyeusi ambazo atazitumia Kajala kama usafiri, wakati yeye mwenyewe amesema tayari ana Toyota VX mbili, nyeupe na nyeusi. Kwa anasisitiza kwamba kwa namna moja ama nyingine Kajala ana nafasi moja kubwa kubwa kupita kawaida. Lakini pia akasema asante kaka yangu Edo Kumwembe, Mungu akubariki sana. Ipo siku na sisi watoto wa mtaani tutapata kwenye huo uwezo wa kuwanunulia vitu vya thamani tunaowapenda, ila pengine hata nia tu ya kusema nitamnunulia pengine ingekuwa na maana kubwa, na nilitegemea kama kaka yangu ungeniunga mkono, kwa sababu inatosha kabisa kuupa thamani msamaha wangu kupata ni majaliwa. Tuombeane kikubwa uzima, pengine na sisi tutafika huko kwenye hivyo. Akasema aliandika kwa sababu moja kati ya kitu ambacho alikiandika Edo Kumwembe hapa ndo akawa amepost video ambayo Shomari Kapombe alikuwa anazungumzia baada ya kufunga goli, aliulizwa una dedicate kwa nani, alimtaja mke wake kwamba kuna kosa amemfanyia, so kwa namna moja ama nyingine anaomba amsamehe kupitia kosa hilo. Na akaandika Edo Kumwembe alisema, Shomi, mbona hii issue binafsi sana, anyway Mama Esther fanya wepesi. Yes, na mmoja akasema Harmonize kaomba msamaha kwa gari, akamsifia Mwamba katoa goli tu, mnasema issue binafsi, ni kuonyesha uzito wa kujutia kosa. Edo Kumwembe akasema nani alimsifia na mbona huyo dada hatujamuona na hilo gari, achana na bla bla za mitandaoni. So hii alichokuja kuongea asante kaka yangu Edo Kumwembe ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ni kama amemjibu Edo Kumwembe sasa kwamba hizo gari zishaonekana, na kama anasema ilikuwa ni issue ya yeye kutaka watu wa mtizame ama watu waone, basi imekula kwao. Na mwisho akamaliziana kwamba watu wakimbilie, si kwamba nao anaenda kufanya announcement kubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo anasema yeye ataenda kutangaza Harmonize ni kwa ajili ya hiyo SIK ambayo ni kampuni anayofanya nayo kazi kwa sasa. So issue imekuwa kubwa sana na story ya mwanamuziki Harmonize imezidi kuwa kubwa kupita kawaida. Gari mbili mahususi kabisa kwa ajili ya mpenzi wake ni jambo la kujifunza, ni jambo la tuseme ni kumpongeza Harmonize. Anazidi kufurahia ama anazidi kudhihirisha kwamba Kajala ndiye one and lonely. Sasa wewe Briana unayekuja, jipange tu ukae ukijua kwamba hauna chochote, hauna nafasi kwa sasa, tayari Kajala she's the only one kwa Harmonize. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako, lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.